Tutakapofufuka, lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Asubuhi moja njema tutamwona Yesu hewani, kuja kunichukua mimi na wewe kushiriki upendo. Itakuwa furaha iliyoje watakatifu watakapofufuka kuelekea kwenye yubile huko ng'ambo hewani. Olo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Punde tutawaona watakatifu wote huko wakifufuka kwa ajili ya ile yubile iliyo hapa mbele tu. Katika kufumba na kufumbua tutabadilishwa wote, watakatifu wote tulio hai tutabadilisha kwenda kwenye yubile hiyo. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Tuliwaziapo hilo jeshi la mbinguni, tunaanza kuimba, tukiimba katika huyo Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo mbingu zitavuma. Mamilioni huko wataungana katika wimbo wetu, pamoja nao tutakuwa tukimwinua Kristo, yeye yule yubile hewani. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Hebu tupigie makofi ya alasiri ya leo. Tunaitazamia siku hiyo. Oh, lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Ubeti wa tatu, tuliwaziapo hilo jeshi la mbinguni, tunaanza kuimba, tukiimba katika huyo Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo mbingu zitavuma. Mamilioni huko wataungana katika wimbo wetu, pamoja nao tutakuwa tukimwinua Kristo kwenye yule yubile hewani. Oh, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa. Mara moja zaidi. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Amina. Bwana tukuzwe.
Okay.
Vema.
You know, at camp when we're talking with the kids, sometimes we have Will and Brother Steve, they tell the kids, they tell them it's like when people in the world, when they're at a ball game, and when they win a ball game and there's a home run or a touchdown or something, they're not, oh, that was really good.
Unajua, kambini tunapozungumza na watoto, wakati mwingine tunaye ndugu Will na ndugu Steven, wanawaambia watoto, wanawaambia hivi kuwa wakati watu wa ulimwengu wanapokuwa kwenye mchezo wa mpira na wanaposhinda mchezo wa mpira na kunakuwa na kufanikiwa kukimbia mzunguko wetu na kuzungusha mpira chini, hawaimbi, oh, hilo lilikuwa zuri, hilo lilikuwa ni zuri sana.
We're talking about heaven's Jubilee.
Sisi tunazungumzia yubile ya mbinguni, tunazungumzia ni wapi tunakoenda.
We're talking about where we're going.
Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka.
Oh, what?
Lo, utukufu ulioje!
Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani.
Second verse.
Ubeti wa pili.
Oh, soon now I almost see all the dead rising for that jubilee that is just ahead.
Punde tutaona watakatifu wote wote huko wakifufuka kwa ajili ya ile yubile iliyo hapa mbele tu. Katika kufumba na kufumbua tutabadilishwa wote.
In the twinkling of an eye changes.
Watakatifu wote tulio hai tutabadilishwa kwenda kwenye yubile hiyo. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani.
Let's clap it to him now.
Hebu tupigie makofi sasa.
Now let it out to him.
Mwimbieni kwa nguvu. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka.
On that happy morning when we all shall
Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Amina, amina.
What a day.
Ni siku iliyoje!
Glory, hallelujah.
Utukufu, haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Can you feel it?
Je, unaweza kulihisi? Amina.
Oh, what singing.
Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha, sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Touchdown.
Mpira umegusa chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Are you happy to be here?
Je, unayo furaha kuwa hapa?
Are you excited?
Je, umechangamshwa?
Are you under anticipation?
Je, unayo matarajio?
You're in the right church.
Uko kwenye kanisa sahihi?
This is the church.
Hili ndilo kanisa. Ni sehemu ya bibi harusi wa Yesu Kristo.
It's part of the bride of Jesus Christ. So it's a church worldwide, everywhere, every corner of the world.
Kwa hiyo ni kanisa ulimwenguni kote, kila mahali, kila kona ya dunia.
And we want to welcome all of you here today, all of our visitors, all the ones that are here, all of you on the hookup.
Nasi tunataka kuwakaribisheni nyote hapa leo, wageni wetu wote walio hapa, nyote mlio kwenye mawasiliano ya simu, karibuni katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Welcome in the name of the Lord Jesus Christ.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We're going to have a Holy Ghost filled service where the presence of the pillar of fire, he's already here.
Tutakuwa na ibada iliyojawa na Roho Mtakatifu, ambapo uwepo wa nguzo ya moto, yeye tayari yuko hapa, amekuwa hapa akitusubiri sisi.
He's been here waiting on us. And now we're praising and worshiping and shouting and telling him we love you, Lord Jesus.
Nasi sasa tunasifu na kuabudu na kupaza sauti, na tunamwambia tunakupenda wewe Bwana Yesu.
And we're getting ready to hear the vindicated voice of God.
Nasi tunajitayarisha kusikia sauti ya Mungu iliyothibitishwa.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
It just don't get better than that.
Haiwezi kuzidi hapo.
And I ain't here by saying that. The devil always beat me up for saying that about you.
Sipo hapa kwa kusema hivyo. Shetani kila mara ananitwanga kwa mimi kusema hivyo kuhusu hilo.
So I ain't saying we're here for one reason: to hear the voice of God.
Tuko hapo kwa sababu moja, kuisikia sauti ya Mungu.
That's what brings us all here.
Hilo ndilo linalotuleta sote hapa.
It is, we know it's the only thing that unites us, that brings us together, is that voice.
Tunajua ndicho kitu pekee kinachotuunganisha pamoja, inayotuleta pamoja ni sauti hiyo.
Nothing else can bring it.
Hakuna kingine kinachoweza kuleta hilo.
You love me. You love me, and I love you all too.
Mnanipenda nami ninawapenda nyote pia, lakini sote tuko hapa kwa jambo hilo moja.
But we're all here for that one thing. And the only reason that you love me is because I point you to that.
Na sababu pekee ya ninyi kunipenda ni kwa sababu ninawaelekeza kwenye hiyo sauti. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord. You may be seated.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
Did you enjoy listening to leadership?
Je, mlifurahia kusikiliza uongozi?
Last Sunday, what a wonderful message.
Jumapili iliyopita. Ni ujumbe mzuri sana vipi!
What a perfect message that it was for our young people and for the camp.
Ilikuwa ni ujumbe mkamilifu jinsi gani kwa vijana wetu na kwa ajili ya kambi, si kwa vijana tu bali hata sisi pia.
Not only for the young people, but for us alike.
Unasikia mambo ambayo ndugu Branham alisema mle ndani na kumsikia akizungumzia kuhusu kambi na vijana na ninyi wazazi na yale mfanyayo na kila kitu, lakini hilo lilikuwa la ajabu na kuu jinsi gani alipotufanya tusimame na kuweka mkono wetu wa kulia juu ya moyo wetu na kuinua mkono wetu wa kushoto kwake na kuweka ahadi hiyo na kusema, niongoze Bwana Yesu kwenye uzima wa milele.
You hear the things that Brother Branham said in there and hear him talking about camp and young people and your parents and what you do and everything. But how wonderful and how great was it when he had us stand up and put our right hand over our heart and lift our left hand up to him and make that pledge and say, lead me, Lord Jesus, to eternal life. I want to make that right decision.
Nataka kufanya uamuzi huo sahihi.
And you know what? That's what we're here today is doing, is being led to eternal life by the voice of God.
Na unajua nini? Hicho ndicho tunachofanya hapa leo, ni kuongozwa kwenye uzima wa milele kwa sauti ya Mungu.
Amen. It's the only one that will lead us, this word, this message, the Lord Jesus, to eternal life.
Amina. Ni hiyo moja tu itakayotuongoza, neno hili, ujumbe huu, Bwana Yesu kwenye uzima wa milele.
It is eternal life.
Ni uzima wa milele. Je, hivi mnajua kwamba tuko katika mapenzi makamilifu ya Bwana?
Did you know that we are in the perfect will of the Lord? Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We already know that, but would you like to hear it again?
Tayari tunajua jambo hilo, lakini je, ungependa kulisikia hilo tena moja kwa moja kutoka kwenye neno, kutoka kwa nabii mwenyewe?
Directly from the Word, from the prophet himself. Amen. We can't hear it enough.
Amina.
We hear it every time we turn on a tape.
Hatuwezi kulisikia vya kutosha.
It's amazing how some people can turn on a tape and I never heard that.
Tunalisikia kila tunapofungulia kanda. Inashangaza jinsi watu wengine wanasema wanafungulia kanda ati sijawahi kulisikia hilo.
We do.
Sisi tunalisikia kila wakati tunapofungulia kanda.
Every time that we turn on the tape, Revelation.
Ni ufunuo.
This should answer the question, though, once and for all.
Hili linapaswa kujibu swali, ingawa mara moja kwa jumla.
All of them should.
Wote wanapaswa.
You just got to say it one time and it should.
Yote inabidi useme mara moja tu, nalo linapaswa.
But someone asked Brother Branham one time on the message called Questions and Answers.
Mtu fulani alimuuliza ndugu Branham wakati mmoja kwenye ujumbe uitwao maswali na majibu.
They asked him, if I don't have a church to go to, should you just listen to tapes?
Alimuuliza, ikiwa sina kanisa la kuhudhuria, je, yanipasa nisikilize tu kanda?
The prophet said, yes, that would be fine.
Nabii alisema ndiyo, hilo ni sawa.
Hey!
Amina, amina.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I got great news for you.
Ninayo habari njema kwa ajili yenu.
We've got both. We got a church and we only play the tape.
Tuna vyote viwili. Tunalo kanisa na tunacheza tu kanda.
Both of them.
Vyote viwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. You may be seated.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
So only listening to the tapes is enough for the bride of Jesus Christ.
Kwa hiyo kusikiliza kanda tu kunatosha kwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
Now that's exactly what that says, because Brother Branham wouldn't have told somebody that unless it was enough for him for eternal life.
Hivyo ndivyo hasa inavyosema. Ndugu Branham hangemwambia mtu jambo hilo isipokuwa lilikuwa ndilo jambo linalotosha kabisa kwake kwa ajili ya uzima wa milele.
So we got them both.
Kwa hiyo sisi tuna vyote viwili.
What's wonderful? The church, and we only listen to that voice.
Hilo ni la ajabu. Tunalo kanisa nasi husikiliza tu sauti hiyo.
Amen. Praise the name of the Lord. You know, I've said it many times, and it's worth repeating again.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe. Nimesema hilo mara nyingi na inafaa kulirudia tena.
We love this message.
Tunaupenda ujumbe huu.
We love this message with all that's in it.
Tunaupenda ujumbe huu kwa yote yaliyo ndani yetu.
It is life.
Ni uzima, ni zaidi ya maisha aliyosema ndugu Branham.
It's more than life, what Brother Branham said. And that's how come that we can say it's truly this message is a love letter to the bride of Jesus Christ.
Na hivyo ndivyo tunavyoweza kusema hakika ujumbe huu ni barua ya mapenzi kwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
When we hear the things that we hear, when you hear the things that Brother Branham is going to tell us tonight, that it's a message to the church, that revelation, and we pick it up.
Tunaposikia mambo tunayosikia, unaposikia mambo ambayo ndugu Branham atakayotuambia usiku wa leo, hilo ndilo ni ujumbe kwa kanisa, ufunuo huo tunaouchukua.
We know exactly what he's saying.
Tunajua hasa kile yeye anachosema.
He's talking directly to the bride of Jesus Christ.
Anazungumza moja kwa moja na bibi harusi wa Yesu Kristo.
Excuse me.
Kumradhi.
And it is that others might not hear it, but we do.
Na ni ili wengine wasisikie, lakini sisi husikia.
We hear it. That love letter is specifically, it is the bridegroom speaking to his bride.
Tunalisikia. Barua hiyo ya mahaba ni maalum, ni bwana harusi akizungumza na bibi harusi wake.
He said it's Jehovah God speaking to his bride.
Alisema ni Yehova Mungu akizungumza na bibi harusi wake.
You don't write no other woman like you write your wife.
Humwandikii mwanamke mwingine kama unavyomwandikia mke wako.
Hope you ain't writing no other woman, period.
Natumai humwandikii mwanamke mwingine. Sisi hatujichanganye huko, hatufanyi uzinzi kiroho, kimwili, wala chochote.
We ain't messing around. We do not commit adultery. Spiritual, natural, nothing. We stay with the Word.
Tunakaa na neno.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You know that the Lord, He knew that we would be united.
Unajua kwamba Bwana alijua kwamba tungeungana, naye alijua ya kwamba tungekuwa hapa usiku wa leo kusikiliza, nasi tungekuwa hapa.
And He knew that we would be here tonight listening. And we would be here. You that's on the hookup, that's listening in.
Ninyi ambao mmeunganishwa kwa simu, ambao mnaosikiliza hewani, alijua mtakuwa papo hapo jinsi mnavyosikiliza sasa hivi.
He knew you were going to be right there as you're listening right now. He knew that.
Alijua hilo.
Wherever you are, whatever's going on, He knew it.
Popote mlipo, chochote kinachoendelea, yeye alijua.
And He says it tonight.
Naye analisema usiku wa leo.
You want to hear the living word, what He says tonight to you?
Unataka kusikia neno hili lililo hai, kile anachomwambia ninyi usiku wa leo, akizungumza nasi moja kwa moja leo na kwa kanisa
Speaking directly to us today. And to this church.
And to the tape.
na kwenye kanda, watu wanaosikiliza kanda na watu katika sehemu zilizounganishwa kwa redio wanaosikiliza nchini kote.
People on the tapes and people on the hookup across the parts of the nation. Amen.
Amina.
All of it.
Sisi wote.
That's a living word right there.
Hilo ni neno lililo hai papo hapo.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You know, he's saying, no, that was for that day.
Ati unajua, unasema hapana, hilo lilikuwa kwa ajili ya siku hiyo.
No, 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 no. He said, and the tapes.
La, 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 hapana. Alisema na kwa kanda.
That's future.
Hiyo ni wakati ujao.
People on the tapes, people on the hookup.
Watu walio kwenye kanda, watu waliounganishwa kwa simu, wao bado wangali wanaunganishwa kwa simu, bado tungali tunasikiliza hewani moja kwa moja.
They're still on the hookup. We're still listening in. Praise the name of the Lord. We're going to hear tonight what took place in the days of David.
Jina la Bwana lihimidiwe. Tunasikia usiku wa leo kile kilichotukia katika siku za Daudi.
What happened? He's going to explain to us what happened then.
Nini kilitokea? Anatueleza kile kilichotokea wakati huo, na kisha anatuambia pia kile kilichotokea katika siku ile ujumbe huu ulipohubiriwa.
And then he's also going to tell us what happened in the day when this message was preached. What that spirit was doing then.
Kipi roho huyo alikuwa anafanya wakati huo, na kisha atatuambia nini kinachotokea hivi sasa, kwa sababu nabii huyu husema kila mara kwa vivuli na mifano.
And then he's going to tell us what's happening right now. Because that prophet, he always told in shadows and types. He told us what happened back then in the Old Testament.
Yeye alituambia aliyotokea wakati huo katika Agano la Kale, anawaambia kinachotokea sasa hivi leo, na kisha atawaambia nini kitakachokuja kwa siku zijazo, na muwe tayari kudumu nacho.
He tells you what's happening right now today. And then he's going to tell you what's coming up for the future and be ready to stay with it. He's going to tell us one more time again today that it's a one-man message.
Yeye atatuambia kwa mara nyingine tena leo kwamba ni ujumbe wa mtu mmoja.
That's what he tells us every single time.
Ndivyo atuambiavyo kila wakati. Kumbukeni lile ono la bibi harusi.
Remember the vision of the bride. The bride at that time, he said to keep them in step because the bride was getting their eye off of him.
Bibi harusi wakati huo alisema kuwaweka katika hatua, kwa sababu bibi harusi walikuwa wakiondoa macho yao kwake.
They got their eye off of him.
Waliondoa macho yao kwake.
He said that they started watching the denominations, the organizations.
Alisema walianza kuyatazama madhehebu, mashirika.
He said that they were watching them.
Alisema kuwa walikuwa wakiwatazama hao, na walipofanya hivyo alisema kwamba walitoka mstarini.
And when that they did, he said that they got off. We must keep our eyes upon that prophet.
Ni lazima tuelekeze macho yetu kwa nabii huyo.
He says they wanted a new, as was in the David, they wanted a new cart.
Anasema walitaka kitu kipya kama ilivyokuwa kwa kina Daudi.
They wanted to bring it up a different way.
Walitaka gari jipya, walitaka kulileta hilo kwa njia tofauti, walitaka wazo jipya, walitaka kitu tofauti isipokuwa njia ya Mungu iliyoandaliwa.
They wanted a new idea. They wanted something different, except for God's provided way, which he tells us today.
Ndivyo atuambiavyo leo.
Moses knew he was the one called to lead the children of Israel.
Musa alijua yeye ndiye aliyeitwa kuongoza wana wa Israeli.
This prophet knew he was the one that was called to lead us to the promised land.
Nabii huyu alijua ndiye aliyeitwa kutuongoza sisi hadi nchi ya ahadi.
It is this message.
Ni ujumbe huu.
And he said, don't put your hands on the cart.
Naye akasema usiweke mikono yako kwenye hilo gari, usiliguse, usiliguse.
Don't touch it. Don't touch it. Amen.
Amina.
How do we know for sure
Tunajuaje kwa hakika kwamba ni nani tunayepaswa kumfuata?
that who we are to follow? He said there are 5 musts in this message.
Alisema kuna lazima tano katika ujumbe huu. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Now I want you to kind of jot this in your mind.
Sasa nataka muwe wewe upate kuandika hili bongoni mwako.
To keep God's commandment, to do anything right for God, to do God a service correctly, there is 5 musts to do God's service correctly.
Kushika amri za Mungu, kufanya kitu chochote sawa sawa kwa Mungu, kumfanyia kazi kwa usahihi, kuna lazima tano kumfanyia Mungu kazi kwa usahihi.
It's got to be that way.
Haina budi kuwa hivyo.
His time, his season, when he said it would be, and the man he chose.
Wakati wake, majira yake, aliposema ingekuwa, na mtu yeye aliyemchagua.
That's really important part right there.
Hiyo ni muhimu sana sehemu hiyo hapo.
And it must come to a group.
Na lazima lije kwa kundi. La, la, nawapenda.
I love you. The prophet.
Nabii
That's who it comes to.
huyo ndiye linayemjia nabii.
The prophet. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
He said it.
Alisema hivyo.
And the prophet, there's even more.
Naye nabii, kuna mengi zaidi.
I love how Brother Branham says that when you nail it down, you got to clinch it.
Napenda jinsi ndugu Branham anavyolisema kwamba unapopigilia msumari huna budi kugongomelea. Na kama hujui kugongomelea ni nini, kila mtu anajua kugongomelea ni nini.
And if you don't know what clinching it, everybody know what clinching it is. If you don't know, you should have been looking it up.
Kama hujui, ulipaswa kutafuta kujua.
It's when that nail is drove through on the back side.
Ni wakati huo msumari unapigiliwa kwa upande wa nyuma, ukiukunja hautoki.
If you bend it, it ain't coming out. It can't come out.
Hauwezi kutoka.
It's there to stay. And that prophet must be a vindicated prophet.
Utakaa papo hapo. Na nabii huyo hana budi kuwa nabii aliyethibitishwa.
There he is.
Huyo hapa.
There it is.
Huyo hapo.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The bride can settle for nothing less than that.
Bibi harusi hawezi kutulia chini ya lolote pungufu ya hilo.
He said, we find out, important, many of them in the Bible, it came to the prophet.
Amina. Alisema tunaona ni muhimu, tunaona wengi wao katika Biblia iliwajilia manabii.
S.
S mwisho wingi.
We find out many of them in the Bible, it came to the prophet, and it wasn't vindicated.
Ndiyo, tunaona wengi wao katika Biblia iliwajia manabii, nao hawakuthibitishwa.
Our prophet is Jesus Christ.
Nabii wetu ni Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Son of Man, revealing himself again in the end time.
Mwana wa Adamu akijifunua mwenyewe tena.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana lihimidiwe.
There were many anointed prophets, but only one of them was vindicated then.
Kulikuwa na manabii wengi wapakwa mafuta, lakini ni mmoja tu kati yao aliyethibitishwa wakati huo.
There was only many of them now.
Kulikuwa na wengi wao tu, sasa mmoja ndiye amethibitishwa.
One is vindicated. He said he never did deal with a group.
Yeye alisema hajawahi kamwe kushughulika na kundi.
He says it's not a group. It was one individual.
Anasema sio kundi, alikuwa mtu mmoja anashughulika na mtu.
He deals with a person. He said one person.
Alisema mtu mmoja.
The ark cannot be carried by an organization.
Sanduku haliwezi kubebwa na shirika.
He said that it had too many heads, too many ideas, too many thoughts, too many says this, somebody says that.
Alisema huwa hilo lilikuwa na vichwa vingi, mawazo mengi sana na nadharia nyingi sana.
They can't agree. That's why God sent one messenger, one prophet, one way.
Wengi sana wanasema kuwa hili lile, hawawezi kukubaliana.
That's why he said, you read the quote, say what's on them tapes.
Ndiyo maana Mungu alimtuma mjumbe mmoja, nabii mmoja, njia moja. Soma nukuu, wewe sema tu yaliyosemwa katika kanda hizo, usiseme chochote kingine.
Don't say nothing else. We have got to be sure in this end time.
Hatuna budi kuwa na hakika katika wakati huu wa mwisho.
You cannot take a chance.
Hatutakiwi kubahatisha.
We have to be sure that we're saying exactly what that prophet said.
Hatuna budi kuwa na hakika ya kwamba tunasema vile hasa nabii huyo alivyosema.
We are. We've got a vindicated prophet and we've got the tape.
Tunafanya hivyo. Tuna nabii aliyethibitishwa na tunazo kanda.
That's why we can say the exact same thing over and over again.
Ndiyo maana tunaweza kusema jambo lile lile tena na tena.
How is God going to choose his bride?
Mungu atamchaguaje bibi harusi wake?
He even tells us that.
Yeye hata anatuambia hivyo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
God has promised in his word how he would choose his bride in this last day.
Mungu ameahidi katika neno lake jinsi gani atakavyomchagua bibi harusi wake katika siku hii ya mwisho.
Wonderful.
Ajabu.
Do you know that?
Unajua jambo hilo?
He promised it, how he would do it, and that by his original plan of choosing Christ, of choosing the times, and of choosing the seasons.
Aliahidi hilo, jinsi ambavyo angelitenda hilo, na hilo ni kwa mpango wake wa asili wa kumchagua Kristo, wa kuchagua nyakati na kuchagua majira.
Isn't that wonderful? Brother Branham brings out tonight?
Je, hiyo si ajabu?
There was a time, there was a season for everything.
Ndugu Branham analileta hilo usiku wa leo. Kulikuwa na wakati, kulikuwa na wakati kwa kila kitu.
He brings it out so clearly to us.
Analileta kwa uwazi sana kwetu.
He talks about the sun and what it is and when it was planted into the ground and it had the weight, it had to mature.
Anazungumza juu ya jua na ni kitu gani lilipandwa ardhini na lilikuwa na uzito, lilikuwa na kukomaa.
That's what we believe we are right now.
Hivyo ndivyo tunavyoamini tulivyo sasa hivi.
That seed had to sit in the presence of the sun and mature.
Mbegu hiyo inapaswa kuketi kwenye uwepo wa jua na kukomaa, na kuna wakati tunaamini sasa huu ndio wakati wenyewe.
And there's a time we believe now is the time. Amen.
Amina.
He says, how did he identify him when he came?
Anasema alimtambulishaje wakati yeye alipokuja?
When Christ come, how did he identify him?
Kristo alipokuja alimtambulishaje?
By a man with the spirit of Elijah upon him come out of the wilderness.
Kwa mtu mwenye roho ya Eliya juu yake akitokea nyikani.
How will he identify his bride today?
Atamtambulishaje bibi harusi wake leo?
He promised in Malachi 4 the same thing before he destroyed the earth like it was in the days of Sodom.
Aliahidi katika Malaki 4 jambo lile lile kabla hajaiharibu dunia kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma. Kwa hiyo hivyo ndivyo yeye atakavyomwita bibi harusi, ni kupitia Malaki 4.
So that is how that he'll call out a bride, by Malachi 4. Amen.
Amina.
Amen. So we must stay.
Amina. Kwa hivyo lazima tudumu, ni lazima tukae na huyo bibi harusi, na ujumbe huu hauna budi kutambulishwa.
We must stay with that bride and with this message. Has to be identified. He said directly. He put them close.
Alisema moja kwa moja, akawaweka karibu, hawawezi kutenganishwa.
They're inseparable. Brother Branham said you cannot separate that message from the message.
Ndugu Branham alisema huwezi kutenganisha ujumbe huo na mjumbe, haiwezekani kufanya jambo hilo.
It's impossible to do it. And it is that it's very hard.
Na ni kwamba ni ngumu sana, na juu ya somo ni kwamba nimeeleweka vibaya sana, na maisha yangu yote yamekuwa hivyo, na hata zaidi kwa vile inipasavyo kuamini kwamba Mungu aliniweka hapa.
And on the subject is I'm very much misunderstood. And I have my whole life been that way. And even more so since I have to believe that God put me here. I wouldn't be here unless I thought that.
Nisingekuwa hapa, isingekuwa niliwazia hilo.
It's hard to be here.
Ni jambo gumu kuwa hapa.
It's hard to be here.
Ni jambo gumu kuwa hapa.
I never want to say anything wrong.
Sitaki kamwe kusema chochote kibaya.
You're the bride.
Wewe ninyi ni bibi harusi.
But I know one thing, as long as I point you to this prophet.
Lakini najua jambo moja, mradi ninawaelekeza kwa nabii huyu.
But Brother Branham says we got to be careful of what we say, how we say it.
Lakini ndugu Branham anasema inatupasa kuwa waangalifu juu ya kile tunachosema, jinsi tunavyolisema.
And I am misunderstood.
Nami nimeeleweka vibaya.
And it's being said that I am totally against ministers and ministries preaching.
Na inasema kwamba mimi ninapinga kabisa wahudumu na wahudumu kuhubiri, na kwamba naamini ni makosa, ni kosa kwa mhudumu yeyote au huduma yoyote kuhubiri.
And that I believe it is wrong, it is false for any minister or any ministry to preach. It's being said that I think that if a pastor does not play a tape every time in their church, that they have the spirit of Korah.
Inasemwa kwamba nadhani kama mchungaji hatacheza kanda kila wakati katika kanisa lao, kwamba wana roho ya Kora.
I have never said that.
Sijawahi kusema hivyo, nami sitawahi kusema hivyo kamwe.
And I would never say that. God knows who is and who isn't.
Mungu yeye anajua ni nani aliye na ni nani asiye.
But that prophet told us that that spirit would be alive in this day.
Lakini nabii huyu alituambia kwamba roho hiyo ingekuwa hai katika siku hii.
He said it would come back and it would repeat itself.
Alisema ingerudi nayo ingejirudia.
I put to you is that we believe this message.
Ninaliweka kwenu hivi kwamba tunaamini ujumbe huu, tunaamini katika kucheza kanda, lakini sijawahi kusema hivyo wala kuwa dhidi ya wahudumu au huduma.
We believe in playing the tapes. But I have never said that or against the ministers or the ministry. I believe that there are men, servants of God, called of God,
Ninaamini kwamba kuna wanaume watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu duniani kote.
throughout the world. Brother Branham says that there are preachers, there's teachers, there's apostles, there's prophets, there's pastors.
Ndugu Branham anasema kuna wahubiri, kuna walimu, kuna mitume, kuna manabii, kuna wachungaji.
God put into the church.
Mungu aliwaweka kanisani.
But as I told the brothers here tonight, he says he packed that word upon the shoulders of the Levites.
Lakini kama nilivyowaambia ndugu hapa usiku wa leo, anasema aliliweka neno hilo mabegani mwa Walawi.
They packed it. Take the message.
Walilibeba kuchukua ujumbe, lakini ndipo bibi harusi tunaweza kusikia ujumbe huo na tunaamini tofauti kidogo, lakini wao wanaupenda ujumbe huu na wanauamini ujumbe huu kama vile sisi tunavyouamini.
But then the bride, we can hear that message. And we just believe a little different. But they love this message and they believe this message just like we do. Brother Branham says, I'd rather be right in my spirit and wrong in my doctrine than right in my doctrine and wrong in my spirit.
Ndugu Branham anasema ni afadhali niwe sawa katika roho yangu na kuwa makosani katika mafundisho yangu kuliko kuwa sawa katika mafundisho yangu na kutokuwa sawa katika roho yangu.
We must have the right spirit.
Lazima tuwe na roho sahihi.
So if you say that, or if I've said that, God forgive me.
Kwa hiyo ukisema hivyo, au kama mimi nilisema hivyo, Mungu anisamehe.
If you've said that or say that, God forgive you.
Kama wewe ulisema hivyo au unasema hivyo, Mungu akusamehe.
You shouldn't say that.
Hupaswi kusema hivyo.
They said that in the days back with Brother Branham about going to the blackbirds and seeing the blackbirds.
Walisema hivyo katika siku za nyuma, akiwepo ndugu Branham kuhusu kwenda kwa ndege weusi na kuwaona ndege weusi.
He says, don't say that. They were my brothers.
Anasema msiseme hivyo.
Amen?
Walikuwa ndugu zangu.
So we don't say that.
Amina.
And I hope my minister brothers that are out there know I can't say that.
Kwa hivyo sisi hatusemi hivyo, nami natumai ndugu zangu wahudumu walioko nje huko wanajua siwezi kusema hivyo.
Each man, each woman, each child, each minister, everyone has to decide themselves what is the will of God in their life.
Kila mwanamume, kila mwanamke, kila mtoto, kila muhudumu, kila mtu anapaswa kujiamulia yeye mwenyewe ni yapi mapenzi ya Mungu katika maisha yao.
They have to choose for themselves what they want to do, what they believe.
Wanapaswa kuchagua wao wenyewe kile wanachotaka kufanya, kile wanachoamini.
They have to look in this word and see what the word said, and then they have to make that decision for themselves.
Wanapaswa kuangalia katika neno hili na kuona neno kile lilichosema, na kisha wanapaswa kufanya uamuzi huo wao wenyewe.
I'm only responsible for this church and the ones that are listening into this hookup.
Mimi ninawajibika tu kwa kanisa hili na wale ambao wanaosikiliza hapa hewani kwa simu.
If you want to listen into the hookup, that's the only ones that I'm responsible for listening in to what we believe.
Ikiwa unataka kusikiliza kwa kuunganishwa kwa simu, hao ndio tu peke yao ninaowajibika kwa ajili yao kwa kusikiliza kile sisi tunachoamini.
So I'm going to let the prophet say it for us and for me, just what we believe and what we want.
Kwa hiyo nitamwacha nabii aliseme hilo kwa niaba yetu na kwa niaba yangu, kile hasa sisi tunachoamini na kile tunachotaka.
We don't take from it and we don't add to it.
Hatulipunguzi au kuliongeza, tunaliweka tu vile ambavyo Bwana alisema.
We just keep it the way the Lord said it. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
This is what I believe.
Hivi ndivyo ninavyoamini.
The Lord spoke it.
Bwana alilinena, tukalirekodi, sasa hivi tunalicheza.
We recorded it. We now play it. So that kept it exactly the way he said it.
Kwa hiyo hilo limeliweka jinsi kabisa yeye alivyolisema.
That's what we believe.
Hivyo ndivyo tunavyoamini.
Right there.
Hilo papo hapo.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
He says, we don't want no denominations.
Anasema hatutaki madhehebu, hatutaki vyama,
We don't want no organizations. We don't want no malice.
hatutaki uovu, hatutaki fitina.
We don't want no strife. We want God, and He is the Word.
Twamtaka Mungu, naye ni neno.
So we don't want strife.
Kwa hiyo hatutaki fitina, hatutaki uovu, tunataka neno, tunataka kanda, tunataka Roho wa Kristo.
We don't want malice. We want the Word. We want the tapes. We want the Spirit of Christ. The time is late to say only what that prophet said.
Wakati umechelewa sana kusema tu kile nabii huyo alichosema, naye anatuambia usiku wa leo, semeni yaliyo kwenye kanda hizo.
And he tells us tonight, say what's on the tapes. And the only way that we believe is to be sure is to stay right with that message.
Na njia pekee tunayoamini ni kuwa na hakika ni kudumu moja kwa moja na ujumbe huo, kudumu moja kwa moja na yale nabii huyo aliyosema.
Stay right with what that prophet said. And as long as I say that from the pulpit, I know it's the will of God.
Na mradi tu nalisema hilo kutoka mimbarani, ninajua ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu ni neno la Mungu.
Because it's the Word of God.
Lazima wewe uchague ni jinsi gani unavyotaka kwenda, bali mimi na nyumba yangu tutasikiliza kanda.
You must choose how you want to go. As for me and my house, we'll listen to the tape. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Let us just bow our heads.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
We love you, Lord Jesus.
Tunakupenda Bwana Yesu.
We thank you for this message.
Tunakushukuru kwa ujumbe huu.
We thank you for this messenger that you sent, a mighty prophet.
Tunakushukuru kwa mjumbe huyu uliyemtuma, nabii mwenye nguvu.
The very words, they were so important that you echoed them in heaven.
Maneno yenyewe yalikuwa muhimu sana hata ukayarudia mwangwi mbinguni.
What a time that we're living in, Lord, to be privileged.
Ni wakati ulioje tunauishi Bwana, kuwa na majaliwa kwamba kweli ulilinena hilo, ulituruhusu kulirekodi ili tuweze kulisikia nalo lisingebadilika.
That truly you spoke it. You allowed us to record it so that we could hear it and it wouldn't change. Men change, ideas change.
Watu hubadilika, mawazo hubadilika.
We know that there's God's called.
Tunajua ya kwamba kuna walioitwa na Mungu.
I hope I want to be one that points and to say only what that prophet said.
Natumai nataka kuwa mmoja yule anayeelekeza na kusema tu yale ambayo nabii huyo aliyosema.
But Lord, you know we believe you've got to hear that message.
Lakini Bwana, unajua tunaamini mtu anapaswa kusikia ujumbe huo.
We believe that there's no greater time than when the bride is gathered together, united together, listening to that word.
Tunaamini ya kwamba hakuna wakati mkuu zaidi kuliko wakati bibi harusi anapokusanyika pamoja, kuungana pamoja, kusikiliza neno hilo, na huo upako mkuu unashuka.
And that great anointing comes down. As even that prophet, he spoke, he said, Trinidad, or one of the places they were playing the seals, I believe it was, and he said that same pillar of fire came in, hovered over that tape.
Kuna hata nabii huyo alinena, alisema Trinidad ama moja ya mahali walipokuwa wakiicheza mihuri, naamini ilikuwa hivyo, naye akasema nguzo hiyo hiyo ya moto ikaingia ikinguruma juu ya kanda hiyo.
We believe it does every time we press play.
Tunaamini inafanya hivyo kila tunapobonyeza play, iwe ni katika jengo hili ama wapi, lakini zaidi sana unapomkusanya bibi harusi pamoja katika nia moja na kwa umoja, aliwaleta pamoja, na ndipo Roho Mtakatifu huyo akawashukia.
Whether it's in this building or where, but all the more when you gather the bride together in one mind and one accord, he brought them together. And then that Holy Spirit fell upon them. The greatest anointing there is is set under the ministry of Elijah, the message of the hour.
Upako mkuu uliopo umewekwa chini ya huduma ya Eliya, ujumbe wa sahihi, na hivyo ndivyo tunavyoamini kuwa ndivyo ilivyo.
And that's what we believe it is. We believe that he's here with us today.
Tunaamini kwamba yeye yuko hapa pamoja nasi leo.
We see the time is at hand.
Tunaona wakati umekaribia sana, nasi tunakupenda Bwana Yesu.
And we love you, Lord Jesus. Truly, we can say that we're in the presence of the Almighty King of Kings.
Kwa hakika tunaweza kusema kwamba tuko mbele ya mfalme wa wafalme mweza yote.
Amen.
Amina.
Let us welcome him.
Hebu tumkaribishe. Tuko mbele za Yehova, Mungu mweza yote, mfalme wa amani, shida zinatoweka. Haleluya. Mioyo inayeyuka mbele ya Mfalme. Lo, tuko mbele za Yehova, Mungu mweza yote, mfalme wa amani, shida zinatoweka, mioyo inayeyuka mbele ya Mfalme.
Amen.
Amina.
Father, we just love you, Lord, with all our heart.
Baba, tunakupenda wewe tu Bwana kwa moyo wetu wote.
We don't know how to tell you the right way, but with everything in us, Lord, we love you and we appreciate.
Hatujui jinsi ya kukuambia kwa njia ifaayo, lakini kwa kila kilicho ndani yetu Bwana, tunakupenda na tunakuthamini.
We thank you, Lord, for eternal life.
Tunakushukuru Bwana kwa uzima wa milele.
We thank you, Lord, for this message and the messenger that you sent.
Tunakushukuru Bwana kwa ujumbe huu na mjumbe uliyemtuma.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Where would we be today if it wasn't that you had sent your prophet?
Tungekuwa wapi leo kama wewe usingemtuma nabii wako?
What would it be? Where would we be today if it hadn't been, Lord, that you stored that message upon those tapes, Lord?
Tungekuwa kitu gani? Tungekuwa wapi leo kama isingekuwa Bwana kwamba kama usingalihifadhi ujumbe huo kwenye hizo kanda Bwana?
Lord, thank you so much, Lord, for giving us the ears to hear it,
Bwana, asante sana Bwana kwa kutupa masikio ya kusikia,
the heart to receive it, the faith to believe it, the will to obey it.
moyo wa kuupokea, imani ya kuuamini, nia ya kuutii.
Lord,
Bwana,
we just thank you.
tunakushukuru tu. Ni faraja sana kwetu leo Bwana kwamba tuko katikati ya mapenzi yako makamilifu.
It's such a consolation to us today that we are in the center of your perfect will.
What a consolation it is to us, Lord, that when we're hearing that message, something down deep inside our heart, it pulls us right into your presence.
Ni faraja ya jinsi gani kwetu Bwana, ya kwamba tunaposikia ujumbe huo, kitu fulani chini kabisa ndani ya moyo wetu kinatuvuta moja kwa moja kwenye uwepo wako.
It believes every word that your prophet said.
Hicho kinaamini kila neno ambalo nabii wako alilosema.
We may not even understand it, but Lord, it doesn't matter.
Huenda hata tusilielewe, lakini Bwana, haijalishi, tunaliamini kwa kila kilicho ndani yetu.
We believe it with everything in us. It's our absolute.
Ni yakini yetu, ni waya wetu wa uzima, ndiyo ile ishara.
It's our lifeline. It is the token. We thank you, Lord, for it.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya hilo.
Thank you for the revelation of yourself in this day.
Asante kwa ufunuo wa wewe mwenyewe katika siku hii, mwana wa Adamu anayejifunua mwenyewe akisema nasi kama Melkizedeki.
The Son of Man revealing himself, speaking to us, Melchizedek. Thank you, Lord, for all that you are.
Asante Bwana kwa yote ulio, tunakushukuru.
We appreciate you. And as a part of that bride, Lord, around the world, there's many in their churches, some in their homes, some in their cars, some in a remote place, maybe wherever they are, but they're screaming in, they're here, and we're gathered together, your little bride around the world.
Na kama sehemu ya bibi harusi huyo Bwana, ulimwenguni kote kuna wengi wakiwa makanisani mwao, wengine majumbani mwao, wengine kwenye magari yao, wengine mahali pa ndani ndani huko, labda popote walipo, lakini wanapaza sauti ndani hapa, wako hapa nasi tumekusanyika pamoja. Bibi harusi wako mdogo ulimwenguni kote.
It's attracted us, Lord, this great message.
Umetuvutia Bwana, ujumbe huu mkuu umetuvutia, ni sauti yako Bwana, nayo inatutuita kufikia ukamilifu.
It's attracted us. It's your voice, Lord, and it's calling us to perfection. We thank you for it.
Tunakushukuru kwa hilo Bwana.
Lord, now these requests of each one that's upon their heart, these that's been written out, bless and be with each one of them, Lord.
Sasa maombi haya ya kila mmoja yaliyo moyoni mwake, haya ambayo yameandikwa, yabariki na uwe pamoja na kila mmoja wao Bwana.
Just wrap your arms around every one of them.
Wakumbatie tu kwa mikono yako kwa karibu kila mmoja wao, watie moyo, watie nguvu Bwana.
Encourage them. Strengthen them, Lord. And we just know that whatever we ask, we'll receive it according to your word.
Tunajua tu kwamba chochote tunachoomba tutakipokea kulingana na neno lako.
Now, Lord, as we get ready to prepare to hear that word, sink it so deep in our heart that nothing can remove it.
Sasa Bwana, tunapojitayarisha na kujiandaa kusikia neno hilo, lizamishe ndani kabisa mioyoni mwetu hivi kwamba hakuna kitu kinachoweza kuliondoa.
But Lord, give us that grace that there would be no malice or strife in our hearts, that there would be nothing, Lord, but a pure love for every person that we come in contact with, with a real manifestation of Jesus Christ in our heart.
Lakini Bwana, tupe neema hiyo kwamba hatutakuwa na uovu au fitina mioyoni mwetu, kwamba hakutakuwa na chochote Bwana ila upendo safi kwa kila tunayekutana naye, pamoja na udhihirisho halisi wa Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu,
That, Lord, our life speaks greater than anything that we could say.
ya kwamba Bwana, maisha yetu yananena makuu kuliko chochote ambacho tungeweza kusema.
And so many times, Lord, just transparently before you, there's so many times, Lord, that I say things that, Lord, it might not be so edifying.
Na mara nyingi sana Bwana, kwa uwazi mbele zako, kuna nyakati nyingi sana Bwana kwamba sisi ninasema mambo ambayo Bwana huenda yasiwe ya kujenga sana, na kwamba ninasikitika.
And that I'm sorry.
Wakati mwingine nasema mambo Bwana ambayo hayako katika majira yake, hayajakolezwa kwa neema, na unisamehe kwa hilo.
Sometimes I say things, Lord, that not in season, it's not seasoned with grace. And forgive me for that. And help us all to manifest that love that you manifested toward us.
Nawe utusaidie sisi sote kuudhihirisha ule upendo ulioudhihirisha kwetu.
For when we were sinners, you reached down to us and picked us up.
Kwa maana sisi tulipokuwa wenye dhambi, ulinyoosha mkono na kutuinua.
And it wasn't because of what we were on the outside, but it was because something that you planted before the foundation of the world that was on the inside.
Na haikuwa kwa sababu ya kile tulichokuwa nje, bali ni kwa sababu kile ulichokipanda kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, kile kilichokuwa ndani.
So, Lord, help us, we pray.
Kwa hiyo Bwana, tusaidie, tunaomba.
We commit it all to you, Lord, in the name of the Lord Jesus Christ.
Tunakabidhi yote kwako Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Mbele za Yehova,
God,
Mungu mweza yote,
Prince of
Mfalme wa amani,
Trouble,
shida zinatoweka, mioyo inayeyuka mbele ya Mfalme.
Amen. God bless you.
Amina.
You may be seated.
Mungu awabariki. Mwaweza kuketi.